Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Afya Shirikishi Muhimbili, yaani MUHAS, unaonyesha kumekuwa na changamoto ya watoa huduma wa dharura kwenye majanga ambao wengi wao hawana elimu ya kutosha. Takwimu hizo wamezitoa kwenye ufunguzi wa mafunzo ya watoa huduma za dharura nchini, kipindi hiki nchi ikiwa imekumbwa na majanga ya mafuriko, maporomoko ya udongo na ajali za mara kwa mara.
Serikali imejenga vituo vya dharura zaidi ya 80, lakini licha ya kuchukua juhudi hizo, lakini bado kuna tatizo linaonekana miongoni mwa wataalamu ambao elimu walionayo haitoshelezi. Hali hiyo imewafanya wataalamu wa mafunzo ya dharura kuja na mkakati wa kutoa elimu itakayowasaidia walengwa kuwa na uelewa wa kukabiliana na majanga yanayojitokeza.
Kuna tafiti nyingi zinafanyika. Kuna moja ambayo imefanyika hivi karibuni kuangalia preparedness, yani jinsi namna gani tumejiandaa kukabiliana na maafa, hususan katika kile kipindi cha kumtoa mgonjwa kwenye eneo la maafa kumpeleka hospitali. Kwa hivyo tunaangalia, je, tuna ambulance kiasi gani? Je, wataalamu wa ambulance wamepata mafunzo? Madereva wanajua cha kufanya kumsaidia mgonjwa? Kwa ujumla wake, bado kuna changamoto kubwa katika maeneo hayo.
Haya mafunzo ni muhimu sana na yana lengo kwenda kuziba yale mapungufu ambayo ndugu waandishi wa habari mnayaulizia kwenye kuimarisha kutoa huduma sio tu ndani ya hospitali lakini hata nje ya hospitali. Serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa sana kuimarisha huduma za afya, lakini kama chuo ni muhimili wa serikali. Kwa hiyo tunashirikiana kuunga mkono na kuongeza tija kwenye utoaji wa huduma. Tumeona sasa tunatoka nje ya hospitali. Huduma mwanzo zilikuwepo, lakini sasa tunaziboresha zaidi ili mtu aanze kuhudumiwa toka pale eneo la tukio anapopata ajali au kwenye maafa, wakati wa usafirishaji na atakapofika hospitalini, huduma za dharura ziweze kuendelea.
Wakati hali halisi ikiwa hivyo kuhusu wataalamu hao wa dharura, nayo serikali imeeleza tayari imeshasambaza wataalamu kwenye maeneo yaliyokumbwa na changamoto za majanga kwa sasa.
Wataalamu wapo kwa ngazi ya taifa, kuna wa mkoa, kuna halmashauri, lakini tunapozungumza kupeleka wataalamu ni sehemu ya timu ile ya maafa ambayo imekwenda kitaifa, maeneo ya Rufiji, maeneo ya Mlimba, lakini na maeneo mengine ambayo yamepata matatizo kama kule Mbeya, wapo wataalamu wetu kule pia. Tuko alati kwa mikoa yote kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na hatuwezi kujua TMA wanatabiri mwishoni mwa Mei. Yeah, kwa hiyo lazima tuwe alati kila sehemu, tuwe tayari kukabili dharura zote zile zitakazoambatana za kiafya tuweze kunani. Lakini swala la uokoaji pia kuna wenzetu wa jeshi la uokoaji na zimamoto nao wapo na taasisi zingine za serikali kama serikali ilivyotoa tamko juzi.
Serikali imeamua kuja na mafunzo haya yatakayokuwa endelevu yakiwa na dhima ya kuimarisha mfumo wa maafa nchini na uokoaji, ikiwa ni kutoa huduma bora na za uhakika za kuokoa maisha kwenye majanga. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.